Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukujuza hivi punde ni kutoka katika ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024/25, mchezo ambao tumetoka kushuhudia kati ya Kagera Sugar dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Kaitaba, uwanja ulioko pale mkoani Kagera. Na ni wageni wa mchezo ndio waweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 muhimu katika mchezo huo, magoli akiwa Simba akifunga magoli 5 na Kagera United wakipata mabao mawili, na hivyo basi Simba Sports Club kuibuka na pointi 3 muhimu katika mchezo huo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na magoli yakifungwa kwa upande wa Simba Sports Club kunako dakika ya 13 ya mchezo kupitia krosi safi iliyopigwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior na Shomari Kapombe kuweza kukwamisha katika lango la mpinzani dakika 13 ya mchezo. Lakini bao la pili la Simba lilifungwa kunako dakika ya 44 ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kama Jean Charles Ahoua akifanyiwa faulo na yeye mwenyewe akienda kuipiga faulo hiyo na kukwama katika nyavu za Kagera Sugar. Mpaka kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa umetamatika kwa 2, Simba akiwa anaongoza huku Kagera wakiwa hawajapata kitu. Lakini kipindi cha pili kilipoanza, Simba walirudi na makali yale yale. Kunako dakika ya 53 ya mchezo, mchezaji anayefahamika kama Fabrice Luamba Ngoma aliweza kuiandikia timu yake ya Simba bao safi kupitia kichwa alichokuwa amepiga dhidi ya lango la Kagera Sugar. Lakini dakika ya 66 ya mchezo, striker wa Simba, striker refu kuliko goli anayefahamika kama la Steven Mukwala aliweza kuifungia tena Simba bao la 4 la mchezo. Lakini bao la kwanza la Kagera Sugar lilifungwa kunako dakika ya 79 ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kama Detas Peter aliweza kuifungia timu yake ya Kagera Sugar bao la kwanza. Lakini bao la tano la Simba lilifungwa kupitia dakika ya 85 ya mchezo kupitia striker yule yule anayefahamika kama Steven Mukwala aliweza kuifungia Simba bao la tano na bao la mwisho kwa upande wa Simba kwa mchezo huo, bao la pili la Kagera Sugar likifungwa kunako dakika ya 93 ya mchezo, huku zikiwa zimeongezwa dakika 4 tu katika dakika za nyongeza. Mchezaji anayefahamika kama Cleophas Mkandala aliweza kuifungia bao la pili kwa upande wa Kagera Sugar, na hivyo mechi kuweza kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa mabao 5 huku Kagera Sugar wakiwa wamepata mabao mawili tu. Na kikosi cha kwanza cha kocha mkuu Fadlu Davids kilichokuwa kimeanza leo dhidi ya Kagera Sugar, ikumbukwe ni kama ifuatavyo. Mgolini alianza Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Kalabao Chamou, Abdalazaki Hamza, Fabrice Luamba Ngoma, Jean Charles Ahoua, Debora Fernandes Mavambo, Steven Mukwala, Heri Mpanzu pamoja na Awesu Ali Awesu. Mpanzu leo alianza licha ya kutofumania nyavu, lakini alicheza vizuri kweli kweli. Shuka maoni la kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na mechi hii na performance ilikuwaje, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.